Ambundo, habari. Niwapongeze kama mchezaji kufika kwenye hatua kubwa kama hii ya kombe la shirikisho Afrika. Tuambie furaha yako kuelekea mchezo huu.
Furaha yangu ni kubwa. Ukiangalia sisi kama club, sisi kama wachezaji ndio hatua ya kwanza nadhani kufika fainali, na tumejipanga kuhakikisha tunaitetea nembo ya klabu, tunatetea klabu ya Yanga kuchukua kikombe cha final.
Mbali na furaha, kipi ambacho kinakupa hofu?
Kitu kinachonipa nguvu ni pale ninapoona timu yangu imefika fainali, ndio kinachonipa nguvu ili nihakikishe napambana kuchukua kikombe hicho.
Huyu Ambundo anaiona klabu yake Young Africans ikienda kutwaa taji hili la Afrika.
Ya, naiona klabu yangu ni tunapambana na bado tunapambana, japo mzigo bado ni mzito, mzigo ni mkubwa, lakini sisi kama wachezaji tutahakikisha tunachukua fainali.
USM Alger mpinzani wa namna gani upande wako?
Ni timu ngumu, ni timu kubwa. Nao nadhani wamejipanga kuja kuhakikisha wanapambana, lakini sisi kama wachezaji tutapambana zaidi ya 100% kuhakikisha tunachukua kikombe.
Kocha Nabi, kuna lolote lile ambalo amekufuata, amezungumza na wewe private, unafahamu namna ambavyo kocha Nabi amekuwa akifanya hivyo?
Hapana, hajanifuata private, lakini anazungumza na timu. Ni kikubwa, anatupa morali kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa fainali.
Mbali na neno fainali, kitu gani ambacho kinatofautisha mchezo huu na michezo mingine?
Kitu kinachotofautisha michezo hii, mchezo huu wa fainali na michezo mingine, sidhani kama kuna kitu kinatofautisha. Huu ni mchezo wa fainali na michezo mingine ni michezo mingine. Fainali ni fainali tu. Fainali ni fainali.
Safari ya kufika fainali hapa Ambundo uliitazama tazama vipi?
Safari ilikuwa ngumu, ila muhimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana na kuhakikisha tumefikia malengo, japokuwa sio kwa 100%. Tuna mzigo mbele, inatakiwa tumalizie.
Na kwa namna ambavyo pengine unawatazama USM Alger, namna ambavyo amecheza dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa nusu fainali, unadhani uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni sehemu salama kwa wananchi?
Nadhani hii fainali haina nyumbani, haina ugenini. Mtu yoyote popote anashinda. Si muhimu ni kuhakikisha tunashinda nyumbani na kwenda kumalizia vizuri ugenini.
Unatamani kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kocha Nabi?
Natamani sana, ukiangalia sijacheza mechi kadhaa, natamani kwa sababu ukiangalia ni malengo ya timu na ni malengo ya kila mchezaji kucheza fainali.
Na zungumza pengine, kuna kauli ambayo aliwahi kuizungumza kocha Nabi kwamba anafurahi zaidi akicheza na mashabiki wengi kuliko uwanja ambao hauna mashabiki. Wewe pia unafurahi kucheza kwenye uwanja ambao unajumuisha mashabiki wengi?
Inategemea ni mashabiki wa timu gani, lakini sisi kama Young African tunafurahi mashabiki wetu wakijaa uwanjani na tunawakaribisha Jumapili wajitokeze kwa wingi kuja kupata burudani.
Ambundo alishawahi kuwaza siku moja atakuja kucheza mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa au hata kombe la shirikisho?
Sijawahi kuwaza, ila nilisha kuwa na ndoto za kucheza Yanga na nashukuru nimefikia malengo na nimetimiza nusu ya ndoto zangu kucheza Yanga na Mungu kasaidia tumefika final.
Kwenye zile ndoto zako sasa mbali ni kucheza Yanga, mafanikio yapi makubwa zaidi ambayo unayaona?
Ni kuchukua kikombe cha final.
Yaani kombe likija Tanzania.
Yeah.
Hebu zungumza na mashabiki wa Yanga wale ambao pengine hawana mpango wa kufika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wajitahidi waweze kuangalia mechi kupitia Azam TV, nadhani wanaionyesha mechi, watupe support hata wakiwa nyumbani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi.
Waite waje.
Tunawakaribisha waje, wapate burudani. Wananchi karibuni sana uwanjani tupate burudani, kikombe ni chetu. Shukran.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV. Tunazungumza michezo.